Watu wa Azimio sio wazimu, lakini watu wa Kenya Kwanza sio wazimu pia.
Ni katika mazishi ya mjane wa shujaa Dedan Kimathi ambapo kauli hizi zilitawala anga katika kaunti ya Nyandarua. Katika hafla hii, juhudi za hayati Mwai Kibaki kukwamua uchumi wa taifa la Kenya kutoka shilingi bilioni 220 hadi shilingi trilioni 1 katika uongozi wake zilitambuliwa.
Mimi ni mwanafunzi wa karibu sana wa rais wa tatu anaitwa Mwai Kibaki. Yeye wakati alichukua kama rais, ushuru ilikuwa 220 billion, lakini kwa mpango na akili, wakati alikuwa anaondoka, ushuru alikuwa ameifikisha karibu trilioni 1.
Baada ya kustaafu kwa hayati Mwai Kibaki, Rais Uhuru Muigai Kenyatta aliingia madarakani, naye akaukwamua uchumi kutoka shilingi trilioni 1 hadi shilingi trilioni 2. Lakini tofauti na Mwai Kibaki, Uhuru Muigai Kenyatta aliongeza zaidi swala la mikopo katika taifa la Kenya, jambo ambalo Rais William Samoei Ruto analikosoa vikali kuwa linaathiri pakubwa uchumi wa kitaifa.
Naye rafiki yangu Uhuru akakuja akasukuma, lakini akaongeza madeni mingi, ikafika sasa 2 trillion.
Rais Ruto ambaye amekuwa akikosolewa vikali kutokana na ongezeko la ushuru katika bidhaa mbalimbali nchini, alitetea hatua hiyo huku akiweka wazi kuwa mpango wake ni kuikwamua uchumi wa kitaifa kutoka shilingi trilioni 2 hadi shilingi trilioni 2.8 mwishoni mwa mwaka 2023.
Sasa mimi ndio nimefika hapo kwa 2 trillion kwa hii budget, nataka kusukuma kutoka 2 trillion mpaka 2.8 trillion kwa hii mwaka.
Katika safari ya kukwamua uchumi wa kitaifa nchini Kenya, inayosalia ni kutizama mbinu atakayotumia Rais William Samoei Ruto.
Nchi hauwezi kuiendesha kwa kutafuta madeni na kukopa madeni. Nchi unaiendesha kwa kupanga vile ushuru itapatikana. That is where we are and that is the difference. So tafadhali munipatie nafasi kidogo nipange hii kitu. And I know what to do.
Nikiripotia Talanta Mwanza Media, jina langu ni Andala Francis Dennis.